Habari zenu? Mmeshahudumiwa? Ha? Bado? Mama umehudumiwa? Bado. Na
Shida ni nini?
Manini wajaongelesha wale wamesimamia nini? Ha? Iko wale wamehudumiwa? Wewe ushahudumiwa?
Bado.
Ulikuwa unangoja? Uko kwa laini? Okay. Lakini mko kwa laini?
Mtaonekana.
Mnangoja namba? Okay. Si ni sawa? Poa. Pole bro, utachipona. Walikuwa wanataka pesa ngapi SHA?
Hawaja, nimeambiwa tu hapo kwa picha 1500.
Ndio nasema SHA uko nayo?
Umeregister?
Nimeregister. Lakini sijaanza kulipa, hiyo inalipagwa 500.
Jaribu ulipe hiyo SHA, itakusaidia. Hiyo ndio shida ambayo watu hospitali wanakuanga nayo.
Ile siku
Fanya hivi mami, ile shida tuko naye.
Uko na simu hapa?
Ni mtu aregister SHA. SHA inasaidia sana.
Uko na simu hapa? So make sure.
Inawevia nini inalipia watu.
So juu hospitali inahitaji dawa, nataka wao madaktari.
Mtoto wa Mama Nyomosi. Nimekuja hapa kufanya CT scan. Nimelipa na SHA imelipa.
SHA imelipa.
SHA imelipa. Sasa wananiambia last time wakati nilikuja kulipa SHA nili CT scan ni mbili. Sasa last time nililipa niliongeza 36. Sasa leo wananiambia nilipe 36 tena 36 kwa sababu scan zangu ni mbili na mimi nilikuwa tu na 36. Sikuwa najua kama watacharge hivyo double. Like last time walicharge 236. Sasa hiyo wananiambia SHA inalipa half half. Kwa hivyo ni CT scan, ni chest na breast ni mbili. Sasa nilipe 36 tena niongeze tena 36.
Unatoka wapi kwa mama nani?
Mama Nyomosi, nilikuwa naishi Kayaba.
Bado unaishi huko?
Lakini nilitoka sasa.
Ukaenda?
Sasa niko Kayole hapa na nimegonjeka breast cancer.
Uko breast cancer?
Eh.
Chukua namba yangu nitafute.
Koro kae ma ithiedhe ji, ema dhi neno daktari, kombe gitiyo, the other side, macha pharmacy. Cancer insist, Mama Lucy, average, waneno 2,500 patients a day.
2000.
500 patients a day.
Mmelala moja moja? Hii story unasema watu wanalala kwa wawili kwa ward. Na ni mnatoa vizuri chakula, mnakula vizuri?
Hadi na nyama.
Na ni kuchafu ama ni kusafi?
Kusafi.
So Mama Lucy ni kusafi. So ile mama watu wanasema huko nje madaktari waoni, hata nimeshindwa, wanasemanga mara mingi madaktari, na nimepata daktari hapo. Madaktari wanaangalia vizuri. Na SHA inafanya kazi? Inafanya kazi.
Utueleweshe.
Ha?
Utueleweshe.
Wewe umeregister?
Very active.
Umeregister?
Yes.
Una register na pesa ngapi?
Ninalipa 1030.
1030.
My year.
Yeah.
Then I lost a child. They were twins.
Okay.
So I was to be admitted.
Yeah.
So I paid 10,000 shillings in the hospital. And I'm being told my SHA is not hayuko kwa SHA.
Yeah.
And all this time I've been using the SHA.
Yeah.
So I'd love to know, though I was told nilete birth certificate, then I'll be refunded back 10,000.
The money.
So I'm yet to find out if it is true when we'll be discharged.
Wewe ukisha dischargiwa, wewe unanijua? Naitwa Gaucho ama Ghetto President. Nimekuja kuangalia watu wangu wa ghetto, ndio wengi wao kunga hapa, si ndio? So utaenda ukishakuwa discharge uende ufuatilie, ukinini nitakupea namba yangu, then mimi pia nitakusaidia kufuatilia. Lakini SHA inafanya kazi leo. Na hospitali ni safi. Chakula mnapewa vizuri? Ha?
Hospitali iko safi.
Iko safi. So si ile maneno watu wanasema huko nje.
Mimi sijaiona.
Hujaiona. So please mkienda pia mna encourage wakuje wapi? Mama Lucy. Ni vile Mama Lucy patient ni wengi per day, wana deal na watu 2500 per day. So unajua iko vitu zingine unapata kama mtu amekuja hana SHA, hana ID. Unajua mtaa mnaambia wasichana wachukue ID juu unapata umezaa, chali amekimbia. Amekimbia, si ni kweli? Sisi siku hii wana nini alafu anaepa. So ukikuwa na ID huwezi chukua SHA bila nini? ID, si ndio? So lazima ukuwe na ID.
Mimi issue yangu, mimi nilikuwa huko, nilikuwa nitoka date Siko poa, kwa SHA wakaniambia kuna pesa na pesa top up. Na mimi hiyo pesa sikuwa nayo, nikashindwa kwani SHA ni kazi gani?
Iko SHA,
Eh?
Bill yako ni ngapi?
Nini? Yangu iko 25,500. Wakanilipia 19,600.
Wakulipia? 19?
19,600. Wakaniambia nilipe 5,900.
Good.
Hiyo ni sawa.
Hiyo iko sawa kabisa.
Hiyo SHA inalipanga nini?
Hata hiyo yako imelipa vizuri. Si umelipiwa 19? Ukaambiwa ulipe 5,000.
Na 900.
Iko sawa.
Iko sawa.
Ona ile pesa imelipa, imelipa pesa mingi kuliko yenye unadaiwa.
Si unadaiwa 25, 20?
Nilikuwa 25.
25, si ndio?
Anadaiwa 5,000.
Na unadaiwa 5,000.
Na 900. Almost 6,000.
Na unafaa utoke lini?
Nilikuwa natoka Saturday, mimi sikuwa na hiyo pesa.
Wewe ndio mgonjwa?
Mtoto ndio alikuwa mgonjwa.
Oh, ule. Okay. So mzee ashakuja? Ama ni kama mama yangu? Sawa, nitakuja tuongee. Nitakuja tuongee. Sawa. Unasikia? Asanteni.
Ghetto President. Poa, uko aje?
Uko salama.
Ndio kuingia kazi.
Yangu ya kwanza tukatembea huko ndani. Nikaona history walikuwa wanasema, "Oh, Mama Lucy ni chafu. Mama Lucy watu wanakaa kwa corridor." Corridor watu wanaweza kaa, nilikuwa nafikiri ni wagonjwa. Kumbe ni watu wanangoja wagonjwa wao watolewe ama wa admit wagonjwa wao. Sasa hawawezi kaa, lazima tu wakae kwa corridor. Mimi nilikuwa nafikiri wanakaa huko, watu wanafikiria wanafaa wakae kwa barabara huko ama nje. Na ni sheria lazima wakae. Yeah.
Tuko sawa.
Yeah.
Tuko poa, tuko wasafi.
Yeah. So niliona, so Nilikuwa nataka kuonyesha hawa watu historia, wanaharibu jina ya Mama Lucy huko nje.
wako na beds.
Haiko hivyo. Ni vile inasemekana bado still ya beds. Watu ni wengi, ndio mnajaribu kuweka hii mjengo iishe, then mupate vitanda Ambayo ina nini ya.
Yeah, more space.
So hiyo image ambayo watu wanaenda nje huko, eti mtu akitaka mambo zake mingi, anataka, anatamani governor ama anatamani kitu, break yao, punching bag yao kwa raia ni Mama Lucy. Yeah. So lazima tuonyeshe ya kwamba Mama Lucy haiko hivyo, iko under new management, iko na CEO mpya, iko na watu wamesimamia na mama wetu mzuri pia ako hapa na wanapenda usafi.
Yes.
Yeah.
Usafi ni lazima.
Yeah.
Okay, so karibu sana.
Yeah.
Yes. I think nitatu hand over kwa hii team.
Yeah.
Yes.
Asante.
Wakupeleke round.
Asante.
Haya.
So, we can start off the
Hapa ni reception.
Reception.
Oh.
Una register.
Una register hapa.
Oh. Habari zenu? Oh, mimi naitwa Calvins. Mimi ni mmoja wa director hapa. Hapa ni kwa reception. Oh, sasa ndio watu wana, ukiingia una. Okay. Okay, so nini ya SHA iko wapi?
SHA. Unaweza register hata hapa, si ndio?
Okay. Okay.
Unaweza register hapa.
Okay. Mnahudumiwa vizuri?
Tuko sawa.
Asante. Sema daktari. Naona uko kwa kazi.
Tuko poa. Naona unachapa job.
Sawa. Haya, ongea huko nje ya kwamba Mama Lucy hakuna dawa, unaandikiwa sijui dawa nje. Nafikiri mnaona madawa ziko hapa.
Ni mingi.
Madawa ni mingi.
Sana.
Zile ni wale wanatafuta vitu za kuongea juu ya Mama Lucy na kuharibia madaktari ya Mama Lucy jina. Please tafuteni mambo ingine. Mama Lucy wana receive wagonjwa daily 2500. Hata kuna hospitali Kenya hii ina receive watu kama hao. Na unapata wengi ni wale unapata accident, pikipiki, nini, na ni hao watu wengi ni watu wa Eastland. Dandora, Kayole, Mathare, nini. Unaona? So, sahii kwa new management, mambo iko sawa, mnaona hata ni safi. Pale tumeona hapo nje watu wamekaa, ni area safi. Wacha vile watu wanasema, "Oh, watu wanajaa Mama Lucy mpaka wanakaa kwa corridor." Mtu anakaa kwa corridor juu anangoja mgonjwa wake ama anataka kulipia mgonjwa wake kitu. Hawezi simama Kangundo Road ama barabara, lazima akae kwa corridor. So jamani, mnataka watu wakae aje Mama Lucy? Mnataka wakae pale kwa barabara ya Kangundo Road ama wakae nje? Lazima mtu akilipia mgonjwa wake ama anangoja mgonjwa wake, lazima akae kwa kiti ambayo iko kwa corridor. Hizi ni madawa.
Hata ukiangalia madaktari vile ni wasafi, mnaharibu majina ya Mama Lucy bure.
Mnaharibu bure.
Yeah. So nafikiri tumemaliza hiyo. Yeah. Ni mbaya, so si chafu. So hata mamaji hakuna kwa choo. Hiyo choo maji inafanya nini? Na ukiangalia vile ni safi, na watu wanasemanga Mama Lucy, watu hata choo nini hawana sink. Hata ya kwako haiwezi kuwa hivi.
Haiwezi fanana na hii.
Na hii ni ndani ya choo, hii ni ndani ya hospitali yenyewe ya Mama Lucy. Hapa ndio watu ambao wana nini, wanajisaidia hapa. Ona choo vile iko safi kabisa. Unaona? Na maji inafanya na ni vizuri. Unaona? So hii mambo ya propaganda, watu watafute vitu zingine, wawache kutafuta jina ya Mama Lucy. Hapa iko na CEO mpya ambaye aliingia, iko na board members ambao wameingia mpya, new management ambayo inafanya kazi vizuri. So hii story ambao mnasema kwa social media ya kwamba, na mjue Mama Lucy ina receive watu wengi kuliko hizo hospitali ambazo mnamnini, kwa sababu hii hapa iko katikati ya Eastland, maghetto zote ziko around Mathare, Kayole, Huruma, Dandora, Korogocho, Mukuru, wapi, Kaloleni, Jericho, Maringo, Mbotela, yote iko hapa. Na hii ndio ina serve hii nini, na ndio bado wame maintain usafi namna hii. So jamani,
Unaweza angalia tena hiyo toilet alafu flush.
So choo ndio hii.
Hapa ndio kuweka tissue.
Watu waweke tissue.
Hata tissue ndio hii hapa.
Tissue ndio ile. Tissue ndio hizi. Unaona?
Ukikuja kuangalia huku unapata tuko na nini unique ya tissue.
So
wacha nikuongezee kitu moja, mheshimiwa. Hizi choo wakati CEO amekuja tu juzi, ndiye amekuja akatengeneza hii maridadi yote unaona, akaongezea zingine na zingine juu ya wagonjwa wetu. Sasa wagonjwa hatoki, wengi wao hawaendi nje, wanatumia hizi choo. Kwa hivyo tunaona kazi inaendelea vizuri, mheshimiwa. Na mimi nashukuru kwa vile umekuja juu tutachapa kazi sasa.
Sawa. So nafikiri mmeona. Mmeona masink vile iko sawa, iko safi na ni sink ya kisasa. Hapa ndio watu wakishaingia choo wanakuja wanaosha mikono yao, wameweka mpaka vitu za kunawa. So my friend, watu waache mambo zingine mingi na uongo katika nini ya wamama. Hii ni ya wanaume. Nafikiri mnaona vile iko, hii ni choo ya wanaume. Mnaona? Mnaona? Iko safi, inafanya kazi bado vizuri. Si unaona? So ukisema ya kwamba choo ya Mama Lucy hakuna maji, watu hawana mahali ya kwenda choo, eti manini, haiko nini. Mnaona? Ona sink. Na huyu ni CEO ambaye aliingia juzi hapa, na think ndio ako na mwezi kama ni mingi, I think ni 7, 8 tangu aingie. Huyo CEO ambaye alichukua hapa na new management ambayo alichukua Mama Lucy. So watu bado wanaongelea kwa management ile ya zamani, ndio wanafikiri bado iko Mama Lucy. Hii iko na new management under CEO mpya, ndiye ameleta hii mambo yote, haikukuwa hivi. Ona vile ameweka nini vizuri, choo ziko safi. Hizi ni choo za wanaume. Hakuna, mseme nimewafungulia tu choo moja. Choo zote ziko safi. Lakini mnaangalia, unaweza angalia hata hapa. Vuruta hiyo simu, uangalie hapa ndani kama ni chafu. Unaona? So choo zote ziko safi. Ukiangalia ya mama ilikuwa pale, hii ni ya wanaume. Na wameweka mpaka nini ya kunawa. So under new nini mpya. Kioo ukishamaliza kunini unajiangalia kama umeshiba ama ume. Zile ni choo za ambayo ilijengwa juzi kwa new management ambayo hiyo CEO aliingia mpya. Alikuja na akaona ya kwamba pia hapa nje nataka choo ambayo model ya sahi, ikajengwa ndani ya Mama Lucy. Na ukiangalia hii choo ni choo safi na inaserve watu ambayo wanangoja watu wao hapa, wanangoja wagonjwa wao, ama mtu anapark gari hapa, hawezi ingia kujisaidia pale. Nimeonyesha choo za ndani. Sasa hii ni choo ya nje ambayo hata mtu anaweza pita hapa, alikuwa anataka kunini, anakuja kujisaidia hapa. So nikuje muone ndani. Hii ni sink. Hii ni sink ya ukishamaliza mambo yako huko unakuja kunawa. So ile story ya watu wanasema, "Oh, Mama Lucy ni chafu, Mama Lucy sijui nini, Mama Lucy takataka." Nafikiri mmeona na macho yenu ya kwamba inaendelea na kumalizwa, inamalizwa. Ukiona imepigwa rangi ni kumaliza, inamalizwa ili ianze kufanya kazi under new leadership, new CEO ambayo iko safi vizuri, maji iko, choo ndio hii.
maji iko,
Unajua hizi choo za nje, hizi choo za nje, hizi choo za nje huwezi weka mambo ya, hizi choo za nje huwezi weka ile nini ya kuflush, ile ya kufinya. Lazima uweke hii, kwa sababu hii ni rahisi. Unapata iko watu wengine Unapata ameenda choo kwa ile system ya kukaa. Unaona? Ile ya kukaa, ile ya kukalia. Haja flush vizuri. Unaona? Unaona? Haja flush vizuri. So that's why walitengeneza hii, na ukiangalia sasa hii wanamaliza kuimake. Hii ni choo ambayo itabadilishe. Huyo CEO anaitwa Fred
Fred
Ogwanda. Unaona Fred Ogwanda ambayo amedumia kwa hiyo hospitali sasa hii miezi 6 7. Naona changes ambayo ameweka. So please kujeni Mama Lucy, munini Mama Lucy ni hospitali mzuri. Wacheni hiyo image ambayo imewekwa kutoka zamani. Yenye mtu akikuja hapa, tumeuliza hata watu kama watoto wao wameibwa. Wewe ukiibiwa mtoto wako mahali fulani, wacha kuwekea Mama Lucy. Umezaa mtoto umewacha kwa barabara, mtu amechukua, unasema ni Mama Lucy. Toeni hiyo kitu kwa nini yenu. Sawa? Hiyo na old nini management ambayo ilienda. Hii new management ambayo imeingia hapa ndio imemaliza kama 6 to 7 months. Na ukiona zile vitu wamefanya ndani, usafi, wakakuja wakajaribu mpaka wakaenda waka improve security hapa. Kitambo juu watu wanakuja hapa hiyo si wengi, ni watu wa mtaa, na unajua tu watu wa mtaa. Madaktari walikuwa wanapigwa, madaktari wanaumizwa, wanakuja na patient wanataka ufanye haraka haraka na hajakulipa nini. So walikuja mpaka akaweka polisi, akaweka nini. Juu kitu ya kwanza lazima uangalie security ya wale madaktari ambao wanatibu hapa ndani. Unajua juu mtu amekuja huko, mtu wake anataka kukufa, yeye hataki kujua, hataki kufuata nini, na huyu daktari pia lazima afuate nini, afuate sheria. So akakuja akaweka mpaka maaskari hapa, security iko, na aka make sure usafi iko kila mahali. Na ukiangalia hiyo corridor tumeenda mpaka hiyo story watu walikuwa wanasema kwamba kwa ward watu wanalala wawili wawili, mahali kwa maternity watu wanalala wawili wawili, watatu watatu, watano watano. Please, wale politicians ambao wanafanya siasa na Mama Lucy, wachana na siasa ya Mama Lucy, tafuta siasa nyingine. Hii Mama Lucy ina receive watu wengi daily na ni watu wa mtaa. Mtu anakuja hapa hana ID. Ukikosa ID inamaanisha huna SHA. So huyu mtu na anataka lazima atibiwe. Akishatibiwa tena lalamika Mama Lucy wamemfungia. Naomba watu wa mtaa, peeni hospitali kazi rahisi. Chukueni ID then mregister kwa SHA. Na hii ni under leadership mpya na under Governor Johnson Sakaja.
Asante.
So unaona hapa hii sasa ni, hapa sasa ni station under hiyo new leadership ya Frederick Obwana ambaye alichukua hapa kama CEO na leadership mpya. Alikuja akaweka mpaka police station. So inamaanisha patient wako safe, madaktari wako safe, magari zenyu uko safe, iwezi ibwa ibwa, unaona? Na yani uko safe, si kama kitambo madaktari walikuwa wanapigwa, watu wanakuja hapa wanaiba hata wagonjwa wakishatibiwa badala walipe nini, wanakuja wanachukua na fujo. Saa hii ukikuja hapo jue uko safe, juu station ndio hii. Hii ni police station na imejengwa under leadership ambayo ni ule Frederick Ogwanda under Governor Johnson Sakaja na His Excellency William Samoei Ruto. Sasa wewe kama unataka siasa, piga siasa na mambo zingine. Na huyu jamaa kitambo kuja hapa only 6 to 7 months, mtu asafanye hii kitu. Peeni Mama Lucy time, vitu zinazidi kuchange. Wamekuwa na patients wengi. That's why unapata ile building inajengwa. Na hiyo building ikijengwa, ile building iko pale inajengwa kwa sababu inafaa waongeze hizo story ya mavitanda na nini, juu patients ni wengi. Sasa zile umekuja hapo umelipa na SHA na umelipa nini, ukikuja hapo utoe mgonjwa bila kulipa, hao daktari watalipwa aje? Hii police station nini aje? Hao watu wenyu hii nini madawa watanunua aje? Nimeonyesha mpaka chemistries manini ziko hapa, ziko madawa ziko. Hii mambo wanasemanga Mama Lucy hakuna madawa, tumeingia kwa madawa, mumeona under leadership mpya ambayo imeingia 6 to 7 months. So naomba wana Nairobi na wana Ghetto na wana Eastland ya kwamba Mama Lucy ndio hospitali ambayo mnafaa mkuje kuattend. Hata ukipark gari hapo hapo kumalize mwezi, saa zingine wewe ndio ukufe huko, lakini bado utaipata tu hapa. Asanteni. So hapa ni kwa station. Mnaona iko sawa, iko safi.
Hii ni ya mkubwa.
Hii ni ya mkubwa.
Hii ni ofisi ya mkubwa.
Yeah. Sawa. Wewe unaona vile askari wako na mwili hapo, ukileta ujinga yako ni shida yako.
Shida yako.
Yeah.
Shida yako.
So security iko salama.
Mpaka choo zao.
Haina. Nafikiri vile nimewambia Mama Lucy ina receive watu 2000 every day. That's why walijaribu ku under hii new leadership ya Frederick Obwana ambayo ni CEO, alikuja na idea ya kwamba Inafaa waongezee ma patient mali ya kukaa wala kulala wakitibiwa. So wakaanza kujenga hii. So hapa inatakana, that's why tunasema watu lazima walipe. Wakilipa hospitali, wakalipa madawa, wakilipa bills, ninasaidia au kulipa wafanyikazi na kulipa hii mijengo iende mbele. Unaona? So ni vile nimewambia Mama Lucy na receive watu wengi, na hao watu wana receive ni watu wanatoka kwa hizi mavijiji, ma Eastland, manini, na mnajua challenges. So please mregister SHA na mkujeni Mama Lucy. Hiyo Mama Lucy hii nini ikiisha, niko sure itashinda hata Kenyatta.
Kabisa.
Hiyo niko 100 plus 1%. Anda usi ameingia na leadership ya Governor Sakaja na President William Ruto baada kwa kiti. Mimi nataka niwaambie watu wa Ghetto, Kayole, Dandora, Mathare, Huruma, hautachukua nafasi ya kwenda Kenyatta. Utakuja hapa ama utaenda Kiambu. Unaona, utakuja hapa. So hii ni mjengo ambao wanaendesha, tuna believe na tunaamini ya kwamba ikifika by mwezi wa 8, 9 tutakuwa namaliza hii. Hii itakuwa imeisha. So please kujeni Mama Lucy. Hiyo image ambayo iliwekwa Mama Lucy haiko hivyo. Wanaongelea ile management ambayo ilienda. Hii ni new management ambayo iko na mwezi 6, 7, na oneni vile imejaribu kufanya mambo ya usafi, security, kila kitu. Wagonjwa mmesikia na mdomo yenyu wakisema wanahudumiwa vizuri. Mumeenda kwa maternity wamesema wanalala kwa kitanda moja moja. Mumeenda kwa ward wanalala moja moja. Sasa we ile unasemanga unalala wawili, usiwekelee mtu wewe kama unalala kwako watu tano kwa kitanda, usiweke ni Mama Lucy, kwako si Mama Lucy. Mama Lucy ndio hii tuko hapa saa hii. Asanteni.